Bana, leo tupo kibandani, tumeweza kutazama mchezo kibandani. Spoti Kitaa, tumefika kibandani, tumepata vibe la kibandani, tuone jinsi ambavyo mpira unavyokuwa katika kibanda cha mpira. Na leo tulikuwa Google Arena. Google Arena inapatikana Basihaya, banda la kisasa la mpira kabisa, liko hapa Boko Basihaya. Tumeweza kutazama mchezo kati ya Vital'O ya Burundi na mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania Young Africans. Sasa hapa nipo na shabiki wa Young Africans ambaye tutapiga naye story kuhusiana na mchezo ulivyoisha. Yanga ameshinda goli 4-0. Tutapata maoni kutoka kwa mshabiki wa Yanga ambaye alikuwa akitoa hisia zake wakati mchezo unaendelea. E bana, mambo vipi ndugu yangu?
E bwana, poa, niambie.
Shwari, una furaha?
Na furaha kubwa sana. Na furaha kubwa sana. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wetu mzuri.
Ndio. Ndio.
Nafikiri kwamba timu yetu kwa sasa iko vizuri tofauti na msimu iliyopita.
Ndio.
Kwa mchezo wa leo kifupi, nafikiri kwamba msemaji wao kimemponza zile kauli zake, kwa sababu alisema sisi tutakuwa supu kwake, lakini kwamba hakujua kwamba moto uliopo Young African ni hatari sana kuliko anavyofikiria.
Ndio.
Nafikiri kauona na tunaendelea kumwashia moto. Hii ni mwanzo. Nafikiri tutakaporudiana ye mwenyewe atajua kwamba sasa maneno yake itabidi ayaweke mfukoni, sio atembee nayo mkononi, ayaweke mfukoni kabisa.
Ndio.
Ndio.
Bana, msemaji wa Vital'O ya Burundi Bwana Azen Buchuti aliongea maneno mengi sana, lakini kikubwa leo naona Chama, Clatous Chama amefunga goli lake la kwanza kwa Yanga Afrika. Ni kwa kiasi gani umelichukulia goli la Chama leo?
Chama fundi. Chama alivyokuja kwa watu maplayer kama sisi Young African, amekuja kwa watu walio sahihi. Unajua kule upande wa pili alipokuwepo kule hakuwa katika sehemu nzuri, na ndio maana ina maana unakuta alikuwa anateseka sana. Huo ni pasi ile ametoa watu kidogo tu, watu wamefunga, umeona? Mpira kapiga mpira umerudi kamalizia. Alivyokamilisha nani kazi yake, kocha akaamua kwamba sasa wewe tulichokutuma nenda kakifanye, akakifanya, na mwisho wa siku katoka nje, watu wengine waendelee. Na ndio maana kusema kwamba kikosi kipana. Huwezi kusema kikosi kipana alafu unayemtoa anaingia nani katika hiyo nafasi. Unaona alivyoingia Mzize, kaingia Msonda, mpira umeona umebadilika kwa 100%.
Musonda.
Wao wenyewe Vital'O wameona kabisa kwamba sasa hapa ina maana ni ulimi tai, sasa tunahemea juu juu. Wakaamua kwamba basi liwalo liwe.
Ndio.
Ndio.
Sasa mchezo wa kwanza umeisha 4-0. Mchezo wa pili Benjamin Mkapa dhidi ya Vital'O. Unadhani nini kitatokea katika mchezo wa pili?
Hapo ndo usiseme kaka. Hapo usiseme kaka, mimi nakwambia usiseme. Mbungi litakaloenda kupigwa pale kwa Mkapa, si ndio?
Ndio.
Hilo ni la hatari. Ni la hatari kwa sababu kwanza mashabiki watakuwa wengi, sawa? Alafu sisi pale nyumbani
Ndio.
ninavyokuambia anapigwa 6-0.
Ndio.
6-0. Usicheke, mimi nakwambia ukweli, anapigwa 6-0, arudi kwao. Akajipanga, awambie na wenzie kwamba Yanga sio ile. Yanga ya sasa hivi ni moto. Alafu sio moto huu, moto wa makaa ya mawe yasiyozima.
Kwa hiyo jumla anatoka kwa goli 10-0. Maana leo 4, mechi ijayo 6, ina maana 10.
Basi wewe ungekuwa mwana mahesabu, mimi nafikiri ungekuwa una hesabu kali sana. Umejumlisha kwa haraka haraka afu ukapata jibu kwamba ni ngapi. Basi ni hivyo tu, ni hivyo tu.
Bana, hongera sana kwa ushindi wa leo.
Asante, asante sana.
Karibu tena.
Asante sana.
Shikamoo mzee wangu.
Marahaba, salama bwana.
Salama kabisa.
Ndio.
Yanga wameshinda goli 4-0 dhidi ya VITAL'O ya Burundi.
Ndio.
Umekionaje kikosi cha timu yenu ya Yanga?
Aisee, kwa kweli kikosi hiki kuanzia wanaocheza mpaka wanaokaa benchi, mimi na imani kwamba mtu atakufa mwaka huu.
Ndio.
Katika timu wanazokutana nazo, hakika kabisa kombe la Afrika naliona hapa Tanzania kwa mara ya kwanza katika miaka yote toka tumepata uhuru.
Ndio. Ndio.
Mimi nazungumza hivyo nikiwa kwanza nilikuwa mchezaji zamani. Mimi ni veterani ambaye leo hii nimetoa pio pio.
Ndio.
Nilivunjika katika mazoezi ya maveterani katika uwanja ule wa kule.
Ndio.
Nimecheza na akina Ahmad Masha, akina Alfani Ngasa, mimi nimecheza nao.
Ndio.
Wakati huo ninachezea timu ya Lipuli Iringa.
Lipuli ya Iringa, sawa sawa.
Kwa hiyo Yanga ni mimi nilikuwa nakwenda kupiga kwa wakati huo Abdurrahman Mchacho ana hoteli Manzese pale.
Ndio.
Tulikuwa tunapiga malimba na Mohamed Kajole tunacheza.
Sawa sawa.
Unaona? Lakini wakati huo nikiwa nabembelezwa na Abdurrahman Mchacho niingie ushabiki kwenye Simba.
Ndio.
Sisi ndo waanzilishi wa kidedea miaka hiyo.
Sawa sawa. Labda nilisahau kuuliza jina mzee wangu, unaitwa Msafi.
Naitwa Msafiri Bilali. Wananijua mpaka Pawaga huko ndo nilikozaliwa, Iringa.
Sawa sawa. Kwa umecheza mpaka ligi kuu kipindi kile au ilikuwa
Wakati huo ilikuwa ni ligi daraja la kwanza, lakini haikuwa ligi kuu kama tunavyosema sasa hivi, lakini ilikuwa ni lazima utoe mshindi wa Tanzania bara, alafu mnakuja kuungana na timu za visiwani Zanzibar, mnamtafuta bingwa wa jamhuri.
daraja la kwanza? Sasa tulikuwa tunamsikia msemaji wa VITAL'O alikuwa anasema kwamba VITAL'O ilikuwa ni timu kubwa sana huko zamani. Wewe unaizungumziaje VITAL'O ya zamani?
VITAL'O naifahamu mimi toka wakati ule kina Hamisi Tambwe, wakati ule wanachezea VITAL'O.
Ndio.
Ilikuwa timu nzuri na tulinyofoa wachezaji pale VITAL'O.
Ndio.
Hata sisi tuliwahi kupeleka wachezaji wetu kule.
Ndio.
Simkumbuki jina, lakini kuna mchezaji wa Tanzania kama wawili walichezea VITAL'O ya huko inakotoka hii.
Sawa sawa. Sawa.
Sasa mimi ninachofurahia kwa sasa hivi mpira umekuwa mkubwa na imekuwa biashara, na hata hivi kiongozi wa nchi Mama Samia Suluhu na hakika ni mwanamichezo mzuri.
Ndio.
Kutoa milioni 5 katika kila goli ni hatua kubwa.
Ndio.
Hii hapa sasa ni wachezaji wenyewe
Ndio.
watie moyo na kuipigania Tanzania.
Sawa sawa. Mchezo ujao utakuwa Benjamin Mkapa. Yanga wameshashinda goli 4 katika hatua ya kwanza. Mchezo wa pili unafanyika Benjamin Mkapa. Unautazama mchezo utakuwa namna gani?
Huo mchezo bwana utakuwa mkali. Utakuwa mkali kwa maana kwamba unajua kocha anakuwa na ujanja mmoja, lakini hautakuwa sana kama sasa hivi, kama leo, au labda tutegemee kwamba magoli yatakuwa mengi.
Ndio.
Hapana, atapumzisha wachezaji kwa ajili ya mechi zinazofuata. Kwa hiyo watacheza wale ambao mara nyingi hawapati namba katika hii mikiki ya Afrika, lakini sitegemei kama goli zitakuwa 6 kama alivyosema msemaji wangu wa kwanza wa mara ya mwisho.
Ndio.
Nategemea zitakuwa goli za kawaida kama 2, 3, bado tutakuwa sisi washindi tu.
Ya, swali la mwisho kwa leo, mchezaji gani wa Yanga ambaye umeona amekufurahisha zaidi katika wachezaji wote?
Mchezaji aliyenifurahisha sana katika mchezo wa leo ni Chama Mwamba Lusaka, pamoja na waziri asiye na wizara maalum katika mambo ya kuingiza pasi za mwisho na za kufunga magoli.
Ndio.
Anaitwa Max Nzengeli, mzee wa kuchomekea.
Sawa sawa.
Yule kijana yuko vizuri.
Sawa.
Pamoja na kijana wangu anaitwa Mzize, ni mpiganiaji mpira mzuri sana.
Ndio.
Namfahamu mimi toka Iringa, alikuwa anaendesha bodaboda tu, lakini sasa hivi ndo kashakuwa matawi ya juu. Nashukuru ujana wake kautumia vizuri.
Sawa sawa. Eh bana, nashukuru sana. Nilikuwa na mzee Bilal, nashukuru sana. Endelea kukaribu sana katika hili banda la Google Arena. Tutaendelea kufuatilia mechi zijazo za Yanga na za ligi kuu kwa Tanzania.
Hamna wasiwasi, mimi nishatenga hata kiti changu kiko mbele, bwana mkubwa huyu anajua.
Sawa sawa.
Mimi kiti nikiweka pale mbele basi mimi nafarijika vizuri sana.
Sawa
Naangalia mpira kwa kutokana na uwezo wa macho yangu ninavyoangalia.
sawa. Nashukuru sana mzee Bilal.
Asante sana.
Sawa. Tumesikiliza maoni kutoka kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia kulikuwa na shabiki wa Simba ambaye leo pia amefuatilia mchezo kati ya Yanga na VITAL'O ya Burundi. Labda tuanze, mambo vipi ndugu yangu?
Aise, safi kwema.
Kwema kabisa.
Naam.
E bana, Yanga wameshinda goli 4-0 dhidi ya VITAL'O ya Burundi. Unadhani mchezo ulikuwa aina gani?
Kabla ya kujibu kwanza naomba kwanza nijitambulishe.
Sawa sawa.
Mimi naitwa Ishaka Salimu
Ndio.
kutoka Basiaya hapa.
Sawa
Yeye ni mwenyeji wa Kondoa.
sawa sawa. Sawa.
Katika mchezo wa leo Nimeuangalia mchezo umeenda vizuri. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wa Yanga na wachezaji wa VITAL'O wote wapo salama, lakini mchezo ulivyoenda VITAL'O wamepigwa goli 4-0. Hiyo ni hongera kwa wapinzani wetu sisi wa Yanga, kwa sababu mimi ni mshabiki wa Simba. Hiyo ni hongera yao, wameshinda mchezo kwa goli 4, ushindi ambao ni mnono kabisa. Ni kuwapa pongezi.
Kwa hiyo kulikuwa na watu wanasema kwamba VITAL'O ni timu nyepesi, Yanga watapata ushindi mwepesi. Wewe unazungumziaje VITAL'O ya leo, umezungumziaje?
VITAL'O ni timu nzuri kiukweli, ukiangalia wamepambana kiasi chao, lakini Yanga ni wameonekana kuwa bora zaidi kuliko VITAL'O, ndio maana wakapata ushindi wa goli 4.
Sawa sawa. Kwa goli 4.
Ehe. Kwa hiyo huwezi ukasema eti VITAL'O ni timu rahisi wakati unaingia uwanjani kupambana. Unaona eh?
Sawa sawa.
Kwa hiyo Yanga ni bora zaidi kuliko VITAL'O kwa sababu ukiangalia hata nani katika naniliu katika nani VITAL'O leo walikuwa wenyeji, Yanga leo walikuwa wageni. Unaona eh? Lakini kutokana na mchezo ulivyoenda Yanga wamepata matokeo, VITAL'O ndio hivyo.
Sawa, swali la mwisho, mchezaji wenu wa zamani Clatous Chota Chama leo amefungua akaunti yake, goli la kwanza anaifungia Yanga. Unamzungumziaje Chama, atawasaidia sana Yanga au unazungumziaje?
Kuhusu swala la Chama, Chama ni mchezaji mzuri mwenye ana talenti yake pale Yanga, unaona eh? Ndio maana hata Yanga walivyomsajili Chama walijua atawasaidia katika mechi kama hizi. Muona kipindi cha nyuma hapa Yanga alikuwa anaanzia benchi, ila leo kaanzia kipindi cha kwanza, yani first 11, si ndio eh? Kwa Chama ni mzuri, ni mchezaji mzuri, atawasaidia sana Yanga na wataendelea kumtumia kama mchezaji wao anayetumikia klabu yao.
Kwa hiyo mechi ya pili ya Yanga na VITAL'O utakuwepo hapa kushuhudia kandanda?
Hapa Google Arena basi haya kwa mkumbi kwa mbele hapa hapa.
Google Arena.
Ukija ukifika tu basi haya uliza Google Arena ni wapi, watakuleta hapa, utakutana na mimi na pamoja na mashabiki wa Yanga. Tupo tunaangalia hapa mechi. Sawa eh? Bila kumsahau Uchebe anaitwa Rastaman.
Uchebe, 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 nipo hapa. Google Arena inajengwa, sisi tupo hapa, na sisi ndio mashabiki wake wakubwa.
Ila nataka niwaambie kitu.
Mtatukuta hapa, tunaingia ndani humo kuangalia mechi zingine zinazofuata. Hatushabikii timu, tunaangalia mpira. Sisi ni wanasoka. Niko na Mlangi hapa, mtani wangu Mlapunda.
Ila ngoja kwanza brother.
Oya,
Ila awamu nani, yani mechi ijayo ya marudiano ya Yanga na VITAL'O utatukuta na jenzi. Sisi wote tuna jenzi ya Simba, huyo atakuwa na jenzi ya Yanga. Hiyo nawaahidi.
Wewe utavaa Simba, yeye atavaa Yanga.
Ehe.
Sawa sawa.
Kikawaida kwa sababu hata uwanjani kule tunavyoona tunapata mafundisho kutoka wapi? Sisi ni mashabiki, sio
Ula.
watani,
mashabiki wale wa kusema labda tunagombana.
Sio maadui.
sisi ni watani.
Sisi tunapendana Ehe.
Ni watani.
Yeah.
Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari.
Nashukuru sana.
Karibuni tena kwa awamu nyingine nini Google Arena.
Google Arena.
Basi haya kwa mkumbi. Ukifika hapo pita njia ya kushoto utaona banda letu hapo. Karibuni sana.
Bana, asante sana. Tulikuwa Google Arena. Basi haya tumeshuhudia mchezo huo Yanga na VITAL'O na tumewasikia mashabiki wakitoa maoni yao baada ya mchezo huo. Google Arena hapa sasa hivi mchezo unaendelea. Coastal wako katika kombe la shirikisho, wako nchini Angola wanacheza mchezo wao sasa hivi kama mnavyoona hapo ndani. Lakini pia kesho mchezo wa Simba dhidi ya KMC katika ligi ya dhidi ya Tabora United katika ligi kuu ya NBC pale uwanja wa KMC itaonyeshwa hapa hapa Google Arena. Basi haya, na pia mchezo kati ya Azam na APR ya Rwanda utaonekana hapa hapa Google Arena. Endelea kufuatilia Sport Kitaa. Ulikuwa na mimi Soso, tuendelee kufuatilia vipindi vijavyo.